Na kuna majimbo matatu ambayo pia yamebadilishwa jina eh? Na taarifa ambayo imetangazwa jana na mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Jaji mstaafu Semistocles Kaijage. Naam, jipatie nakala kuweza kujisomea habari hii kwa undani zaidi na kuelekea uchaguzi mkuu mwaka huu 2020. Nipashe naliweka pembeni na sasa nalikamata Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa, bosi wa TAKUKURU akunjua makucha. Habari hii imeandikwa kwa undani katika ukurasa wa pili. Juzi rais kuna maneno aliyazungumza kwamba TAKUKURU meno yamekufa ganzi. Sasa unaambiwa bosi TAKUKURU akunjua makucha, na hii ni baada ya mamlaka hiyo taasisi hiyo kuwasimamisha watumishi wake 9 kupisha uchunguzi wa ujenzi wa majengo ambayo yametajwa na mkurugenzi mkuu wa taasisi hiyo, majengo ambayo kuna mashaka ya matumizi ya fedha za taasisi hiyo. Naam, tutaipata habari katika ukurasa wa pili. Serikali yazuia dredi, viatu virefu, kucha ndefu ofisini. Habari hii imeandikwa kwa undani katika ukurasa wa tatu. Kuna vile viatu ambavyo mtu anashindwa hata kupandisha ama kushuka ngazi, lazima mshike mkono. Sasa serikali yazuia dredi, viatu virefu, kucha ndefu ofisini. Hili ni gazeti la Habari Leo, na kauli hiyo imetolewa na nani na kwa nini imetolewa utaipata katika ukurasa ule wa tatu, Habari Leo likiandika habari hii kwa undani zaidi. Katika habari picha anaonekana mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya maandalizi ya mkutano wa viongozi wa dini Sheikh Al-Hadi Musa Salum akiwa na viongozi wenzake wa kamati hiyo baada ya mazungumzo yao na waandishi wa habari Dar es Salaam jana kuhusu mkutano wa kuliombea taifa kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 28 mwaka huu. JPM kuweka historia uchaguzi mkuu 2020. Habari hii imedokezwa kurasa huu wa mbele na utaipata kwa undani katika ukurasa wa pili gazeti la Habari Leo. JPM ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli kuweka historia uchaguzi mkuu 2020. Haya, uchaguzi mkuu 2020. Wenye vituo waonywa kulangua mafuta. Habari pia imeandikwa katika ukurasa wa tatu kwa undani zaidi, imedokezwa hapa ukurasa huu wa mbele Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na ukitaka kwa undani habari hii ifuatilia katika ule ukurasa wa tatu. Wenye vituo waonywa kulangua mafuta. Mtoto atozwa milioni 5 kwa kumtusi mama Instagram. Haya bana, ambiwa asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Mtoto atozwa milioni 5 kwa kumtusi mama Instagram. Naambia mama ni mama. Umeiona dunia kwa sababu ya mama, bila shaka paswa kumpa heshima anayostahili. Sasa watu wanatumia mitandao ya kijamii kumtusi mama, atozwa sasa milioni 5. Utaipata habari katika ukurasa wa 7. Hili ni gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Msikilizaji, jinsi ya kujikinga na virusi vya korona: vaa barakoa, usiguse macho, pua na mdomo, epuka safari zisizo za lazima, fuatilia taarifa za habari, nawa mikono kwa maji tiririka, usisalimiane kwa kupeana mikono, jiepushe na misongamano na nenda hospitali kama una dalili. Imedokezwa hapa ukurasa huu wa mbele, na mimi nakusisitiza msikilizaji, kama ilivyoandikwa ukurasa huu wa mbele gazeti la Habari Leo. Na Majira, gazeti huru la kila siku, kurasa mbele limeandika siri ya wabunge CCM kubwagwa hadharani, utoro majimboni kutotatua kero za wananchi na uwazi kwenye kuhesabu kura ni miongoni mwa sababu zilizowaumiza, wa washauri wabadilike. Ukurasa wa 4 utaipata habari hii. Kuna baadhi ya makada ambayo yametajwa hapa ukurasa huu wa mbele. Ipo Peter Lijualikali ambaye alikuwa mbunge huyu kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo kabla ya kuhamia Chama cha Mapinduzi. Yupo David Silinde ambaye pia naye amehama kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Yupo Joshua Nassari ambaye pia ametoka Chadema na kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Yupo Dr. Godwin Mollel kutoka Chadema na kuwa Chama cha Mapinduzi. Yupo Venance Mwamoto, yupo Dr. Mary Nagu, yupo William Ngeleja, yupo Juma Nkamia. Hawa wengine ambao walikuwa ni wabunge kupitia Chama cha Mapinduzi. Sasa tunaambiwa kwamba siri ya wabunge CCM kubwagwa hadharani. Ni siri ipi hiyo? Utaipata kwa undani katika ukurasa wa 4, lakini imedokezwa hapa kwamba utoro majimboni, kutotatua kero za wananchi na uwazi kwenye kuhesabu kura ni miongoni mwa sababu zilizowaumiza.
Hili ni gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Mtifuano ubunge CCM wahamia viti maalum. Habari utaipata kwa undani katika ukurasa wa 4. Mchakato wa kura za maoni kwa ajili ya kuwapata wagombea wa viti maalum kupitia Umoja wa Wanawake Tanzania UWT ndani ya Chama cha Mapinduzi ambao umeanza nchini kote, na utaifuatilia habari katika ukurasa wa 4 kwa undani zaidi. Mtifuano ubunge CCM wahamia viti maalum. NEC yapuliza kipenga cha uraisi ubungeni. Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, na utaipata habari katika ukurasa wa 11. Msikilizaji, habari pia nimeshaisoma kwenye magazeti ambayo nimeshasoma hivi punde juu ya utaratibu wa uteuzi, uchukuaji fomu pia kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambayo imeshatangaza utaratibu. Utaipata habari katika ukurasa wa 11 kwamba NEC yapuliza kipenga cha uraisi ubunge. TAKUKURU yajipanga kunasa watoa rushwa Kilimanjaro. Habari utaipata ukurasa wa 11. Wakati kunako chama cha wananchi CUF tunaambiwa kwamba Profesa Lipumba ajitosa tena kugombea uraisi. Habari utaipata katika ukurasa wa 4 kwa undani zaidi. Inaonekana katika picha mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba. Naam, Majira ambalo pia limeandika hapa NDC kuchochea uzalishaji wa magurudumu ya magari nchini. Habari utaipata kwa undani katika ukurasa wa 11. Jengo ofisi TAKUKURU la tumbua watumishi 9. Habari utaipata pia ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Uhuru ukurasa mbele limeandika TAKUKURU sasa yaanza kujing'ata. Unajifinya mwenyewe hivi, unajifuatilia, kujing'ata, ina maana wewe mwenyewe unaangalia pale ulipojikwaa na kufanya na kujisahihisha. Unaambiwa hatua hiyo imelenga kuondoa madoa ya uwepo wa viashiria vya rushwa kwa baadhi ya watumishi wa taasisi hiyo ambayo imeaminiwa kuongoza mapambano dhidi ya rushwa nchini. Anaonekana katika picha Brigedia Jenerali John Mbungo ambaye ni mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU. Ukurasa mbele habari imeandikwa kwa wino mzito na kupewa kipaumbele kwamba TAKUKURU sasa yaanza kujing'ata. EWURA yatangaza vita dhidi ya walanguzi mafuta. Ni mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA. Haya habari utaipata ukurasa wa 3. EWURA yatangaza vita dhidi ya walanguzi mafuta. Habari nyingine, NEC kuanza kutoa fomu za urais Agosti 5 hadi 25. Habari imeandikwa kwa undani katika ukurasa wa 3. Kipenga ubunge viti maalum cha pulizwa. Habari utaipata katika ukurasa wa 5 kwa undani zaidi, gazeti la Uhuru. Uchaguzi utakuwa wa kihistoria, kauli ambayo imetolewa na IGP. Haya. Kuwa jeshi la polisi IGP, tukiambiwa kwamba uchaguzi utakuwa wa kihistoria. Hili ni gazeti la Uhuru ambalo limeandika pia uhamiaji yapandisha vyeo maofisa 815. Ni idara ya uhamiaji Tanzania iliyofanya mageuzi makubwa ndani yake na kufanikiwa kuwapandisha vyeo maofisa 815. Hili ni gazeti la Uhuru msikilizaji. Kwa sasa napata mapumziko mafupi, nitarejea tena hapa katika zile kurasa za